Kwanza, happy Women's Day to all the ladies in the world. Na kikubwa nachoshukuru sana kwa mamangu ni malezi alionipa na jinsi amenifundisha kuwa mwanamke bora na msichana bora tangia nimekuwa mpaka hapa nilipofika na miaka niliyofika. Na kikubwa zaidi amenisaidia sana kuniwekea ile hofu ya Mungu ndani yangu, ambacho ni kitu ambacho kimenisaidia sana katika maisha yangu, because bila hofu ya Mungu yani unakuwa huna uoga, unakuwa tunafanya, unaishi tu duniani just because. But ukiwa na hofu ya Mungu unakumbuka kusali, unakumbuka aliyekuumba, unakumbuka anayekusaidia. So hicho nadhani ni mama yangu ndo amekiwekeza kikubwa sana katika maisha yangu, na ndo ninachomshukuru, manake mpaka leo naweza nikasema mimi ni binti ambaye najielewa, ni binti mwenye hofu ya Mungu, ni binti ambaye yuko vizuri na ana characteristics nzuri sana, na hilo namshukuru mama yangu sana kwa malezi alionipa. Na Vee Money kama dada yangu namshukuru sana kwa kuwa protective kwangu. Amekuwa ni mtu ambao ananishauri vizuri katika maisha, maana yeye ameshatangulia, ameshaona vitu vingi. Kwa hiyo amekuwa akinisaidia kwa kunilinda na kuniepusha na vitu mbalimbali ambavyo vipo duniani sasa hivi. Ndio maana hata skendo mbili tatu hamzisikii, kadhaa kadhaa hamzisikii, na kwa nimejifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo namshukuru mamangu na Vee Money kweli, kwa sababu hata yeye ni kama mama yangu tukiwa hapa Dar es Salaam, kwa sababu mama yupo Arusha.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.